Leo tulikuwa na majadiliano na wawekezaji kutoka Singapore ambao wameonyesha nia ya kuwekeza katika viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Moja ni katika kuzalisha mbolea kwa kutumia kemikali hasa kwenye gesi ambayo inapatikana katika nchi yetu kwa wingi, ambayo iko Mtwara na Lindi. Lakini pili, wameonyesha nia ya kuwekeza katika sekta ya nguo na mavazi na sekta nyinginezo nyingi. Lakini zaidi tumeona kwamba nia yao kubwa ni kuona tunaongeza thamani ya malighafi zote ambazo tunazo katika nchi yetu na hasa kwenye sekta ya kilimo na madini. Kwa hiyo tunaamini uwekezaji huu mkubwa ambao utatokana na majadiliano haya tunaendelea nayo utawezesha moja, kuleta ajira nyingi kwa Watanzania, lakini pili, kuongeza mapato ya nchi kwa maana ya kuhakikisha tunafikia ile azma yetu ya kuwa nchi ya viwanda na yenye uchumi wakati sasa tunapotarajia kwenda daraja la juu. Maana tuko uchumi wakati daraja chini, sasa tungependa twende zaidi kwa maana kupata kuwa na uchumi wakati daraja la juu. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kujadiliana nao katika maeneo mbalimbali ambayo watakuwa tayari kuwekeza, ikiwemo hayo ambayo tumesema kwanza kwenye mbolea ambayo sisi kama nchi tunahitaji zaidi ya tani 700,000 kwa mwaka, na uzalishaji wetu bado uko chini, tunazalisha si zaidi ya tani 35,000. Kwa hiyo manake zaidi ya tani 600,000 zinahitajika. Ingawa tuna viwanda vichache ambavyo vinaendelea kufanya kazi ikiwepo Intracom na kile cha Minjingu, lakini naamini hawa sasa wakizalisha kupitia gesi, manake tutakuwa na mbolea ya ziada ambayo tutauza ndani ya nchi kutoshesha soko letu, lakini na kuuza nje ya nchi kama nilivyosema kupata fedha za kigeni. Kwa sisi kama wizara tunahakikisha tunaratibu vizuri ili kukutana na sekta nyingine muhimu ambazo wenzetu watawekeza, kama nilivyosema kwenye sekta ya mbolea kwa maana ya madini, gesi, lakini pia na sekta ya kilimo.